Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadith kitabullah wa khairal hadiyi hadiyu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba li ahzanina wa kaffaratan li sayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri, tupo bado mwanzo mwa Suratul Fatir au Suratul Malaika kama tulivyoona jana. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal azizul hakim. Ma yaftahillahu linnasi min rahma, neema anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu, fala mumsika laha, hakuna wa kuizuia, hakuna anayeweza kuzuia neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua, anaiachia kuwapa watu iwafikie. Kama tulivyoona jana, hiyo ma shartiyatu mansuba. Sawa. Na watu wa balagha wanasema hapo katika yaftahi kuna kitu wanaita isti'aratu tamthilia. Na yasema haya ili upate hamu kidogo ya kujua. Kuna isti'ara tamthili hapo, limeazimwa hilo neno la alfathu kumaanisha kuachia neema ya kuwafikia watu, na katika hiyo yumsik pia limeazimwa neno hilo kwa ajili ya man'i. Kwa hiyo watu wa balagha wanaita isti'ara tamthili. Inshallah kija kule bondeni tutaambiana vizuri. Ma yaftahillahu linnasi min rahma, neema anaifungua Mwenyezi Mungu yoyote, na imekuja rahmatin kwa nakira liisharati lumum, neema ya aina yoyote tu. Ukimwona Mwenyezi Mungu amemneemesha mtu kwa neema ya aina yoyote, ujue Mungu ndo kataka huyo mtu afanyaje, aneemeke, na hakuna mwenye kuweza kuzuia neema ile imfikie mtu yule mpaka Mungu mwenyewe atakapotaka. Vitakavyobaki vingine ni sababu sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu akishakusudia kumneemesha mja wake kwa neema ya aina yoyote, min rahmatin, kwa neema ya aina yoyote, neema hiyo hakuna mwenye kuweza kuiondosha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya swala na maneno yale anayasema, na akatutaka sisi tuyaseme, la mania lima a'taita wala mu'tiya wala yanfa'u dhal jaddi.
Tumeelewana eh? Baada ya swala kwenda kusema maneno haya, Allahumma la mani lima mana'ta, Mwenyezi Mungu wetu wa haki, sisi twajua hakuna anayeweza kuzuia neema ulioneemesha. Sawa? Wala mu'tiya lima mana'ta, na hakuna anayeweza kumpa uliomnyima. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, yani wala yanfa'u aljaddu dhal jaddi, wala yanfa'u aljaddu dhal jaddi. Ile dha pale ni mafululu wa fa'il walioondoshwa hapa nyuma. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal, yani wala yanfa'u aljaddu dha aljaddi minkal jaddu, yani hata ule utukufu haumnufaishi huyo mwenye utukufu. Unaweza ukamwona mtu ana utukufu, basi ule hanufaishi kwa ule utukufu wake. Utukufu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mswalieni mtume wenu Muhammad. La mania lima mana'ta wala mu'tiya lima, la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha biyadikal khair atu'izzu man tasha. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu wa tudhillu biyadikal khair. Ya salam, tumeelewana eh? Qul, sema ewe mfalme mwenye kumpa ufalme mwenye ufalme, wewe ndio unayempa ufalme umtakaye na unamnyang'anya ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha. Biyadikal khair, khairi yote ipo katika uweza wako. Kwa usije kumwona mtu mfalme ukamwona mtu ana cheo ukaona mimi yule. Sio wewe. Ndio maana watu wakadiria wakawa wana uradi wao mwenyewe unaitwa taskhirul qulub. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazu ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la. Wala vitu hivi. Wa man i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbuna Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun. Unaona tu watu hivi. Tumsalie Mtume Muhammad. Wenyewe anakuambia hiyo soma kila siku baada ya swala alfajiri, unamuomba Mungu utukufu utapanda tu. Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum. Alafu namsuta walaqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa. Inaitwa taskhirul qulub. Unapewa ijaza afu ambayo isome kila siku mara mbili, baada ya swala alfajiri na baada ya alasiri. Utaona ukipita hata kama watu wako bilioni 1, ukipita unaonekana wewe tu. Msalie Mtume Muhammad. Tena wamekuja watu sasa hivi hawataki tasawuf. Hawataki tasawuf, watu wamekuja sasa hivi tasawuf sijui, na nyinyi wote mkaogopa, mkawa hamna haja ya tasawuf, mtafeli. Tumeelewana eh? Ndio haya hapa kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemtukuza amtakaye, anampandisha amtakaye, anamdhalilisha amtakaye, na anamshusha amtakaye. Zingine ziko sasa, zipo asbab ukifanya Mungu anakupa izzi, na zipo asbab ukifanya Mungu anakushusha. Miongoni mwa vitu ukikifanya Mwenyezi Mungu anakutukuza, kusoma Qur'ani.
Ukiifanya Qur'ani ikutawale kuisoma kila siku, Qur'ani sio kitu kidogo shekhi, basi nawe unapata nuru ya Qur'ani,
طيب طيب طيب
unasimama kama ilivyosimama Qur'ani.
طيب.
Kumswalia Mtume Muhammad, ukimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata izz inda nnas. Kufanya ibada ukatukuka kwa ibada, upitwi na swala. Na za hizi sunna hizi unazifanya zote, unapanda daraja. Na katika vitu vinavyomshusha mtu kibri. Ukijiona wewe ni mkubwa mbele za watu, Mungu anakushusha.
الله أكبر.
Na katika vitu vinamtukuza mtu, jishushe mbele za watu.
طيب طيب طيب
Ukiona watu, sisi tumeambiwa zamani, ukiona watu wapo hata watatu tu, wewe ukifika pale jioni wewe ndio wa mwisho wao, wewe ndio wa mwisho wao kabisa, Mwenyezi Mungu anakutukuza.
طيب طيب.
Lakini ukiwa na desturi kwamba wewe ndio baba kubwa kuliko watu wote, Mungu anakupiga chini. Man takabbara, man tawadhaa rafa'ahu Allah, man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyenyekea watu akawa ni mutawadhi inda nas, watu wote anaona ni wakubwa kwake, huyu Mwenyezi Mungu humpandisha. Mungu fanye humpandisha. Na mwenye kujifanya yeye ndio zaidi mbele za watu, Mwenyezi Mungu humshusha haraka sana, mara moja tu utamwona atahangaika, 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 mwisho bu anaanguka. Na mifano mnayo.
طيب طيب طيب
Miongoni mwa vitu vinavyowashusha watu kusema sema sana.
طيب طيب طيب
Kila kitu kikianzishwa tu wewe umo. Kuna watu huanzisha mada ya aina yote, yeye anaweza kuchangia. Ukianzisha mada za dini anaweza. Ukianzisha mada za siasa yumo. Ukianzisha mipira yumo. Hata ukianzisha habari za utapeli yumo. Huyu wewe mwangalie, iko siku tu ataanguka, iko sehemu atafeli, iko siku sio mbali.
طيب
Lakini katika vitu vinavyowapandisha watu, ukimya. Asukutu ahyabu. Asukutu, wanasema asukutu ahyabu, kimya kinatisha. Yaani wewe maneno yako, salamu alaikum, wa alaikum salam, hali yako umemaliza.
طيب.